Au hata kama hamna mganga au mgendanyi nini hamna?
Kwani hao maswali yote yanatokana na nini? Kuna kipi haswa?
Ah, sio kwa ubaya, nimeuliza tu. Au labda kama mganga hamna au mgendanyi, hata mchungaji hamna.
Umetumwa mtoto? Na kuomba usiniotee meno ya juu. Sawa eh?
Lakini jirani, katika hivi situation kidogo vinavyotokea hapa, mara mimi nimelazwa chooni, mara bwana mkubwa kalazwa pale kibarazani, ndo nikaona kwa nini mwenzetu wewe kila siku sisi ndo yanatokea sisi tu, wewe hamna. Nikaona nije nikuulize, au labda kuna vidawa dawa kidogo unavyo na mimi nigaie jirani.
Wewe na kuomba usinipande kichwani. Baki kwenye sehemu yako. Sawa eh? Yaani tubaki kuwa majirani tu. Usijikute unaniweza sana. Hebu niondokee hapa.
Basi jirani, nilikuwa tunauliza.
Kwa kifupi sina neno lingine la kuongeza.
Basi yameisha. Basi ameisha jirani, yameisha.
Aya, ondoka.
Basi jirani yameisha.
Wewe.
Mbona uko huna kaba, si yameisha?
Nyoko, nipo ndani. Yaani unamkuta mtu tu kakaa na mambo yake, huwezi kujua siku yake imeenda vipi. Eti kumganga, sijui mchungaji. Mtoto mwanga huyu. We mwache aendelee.
Proper, mambo ndio kama hayo. Yaani mzigo kama utabidi tupige mzigo wa maana, au sio? Mwanamke sio ndugu yako, sio mwanamke sio mtu wa kumhurumia. Inabidi tupige mzigo, maisha mengine yaendelee. Tusiishi kihuruma huruma mjini hapa. Tumekuja kutafuta space. Hatukuja kucheza mjini hapa.
Ndio hivyo sema fresh boss, hapo tume mgao watu tujichenge, sema mtume cha wako afanye kazi vizuri tupate watu kidogo, mshiko uongezeke, sio hivyo bwana.
Kabisa. Wajua unapofanya kazi kwa weledi ndio jinsi mtavyolipwa vizuri zaidi. Sio mnayumba mara mnaleta watu ovyo ovyo. Mimi hizo kazi mimi sizihitaji. Sawa, sijui mnanielewa.
Kazi ni ya cha wako wewe.
Kijana, tafuta sana watu.
Naam. Yes boss.
Mzigo wapo boss, kama unaweza kutupa chochote kitu na sisi.
Naelewa. Mkono mwingine vipi huo tena?
Ndo tayari.
Hapo tumemalizana.
Boss. Mzigo wote au jamani?
Mzigo wote sawa huko wote, lakini tukija kupiga ile mambo ya mikakati inakata, hamna kitu hapo. Nikikamatwa na polisi mimi ndo nakuja kuwatoa. Hela ya kuwatoa polisi nani? Tukija kusema amefanya issue nje, nafaa mimi ndo bajeti inatoka kwangu.
Kwa sasa hivi bosi, yani ni vocha ya maji au sielewi ujue.
Ukinunua soda, maji, sio mbaya.
Ah bwana sawa. Ila kikubwa mtume tu ndugu yako hapa. Hivi.
Ila mimi Cloper, kuna dada mmoja nimeshamchunguza, nishaja kumpeleleza. Kiukweli ana maisha mazuri, ana biashara nzuri anafanya.
Hayo ndio mambo sasa.
Yeah. Yule tuki nani vizuri, mimi nitamfanyia upelelezi mpaka anapoishi ili tukapige mzigo. Yule sister anajiweza, anaonekana anajiweza kikweli.
Ndio, una kitu. Ndio hivyo, endelea kutafuta watu. Endelea kutafuta watu. Yaani unajua anapotafuta watu tunapeana madili, ndio tunapata kazi nzuri. Vijana, kazi nzuri.
Naam. Hamna shida boss.
Ndio.
Nitalifanyia kazi hapo, nitawapa mrejesho. Haina shida.
Kabisa kabisa.
Huyu waiter naye ina maana kaleta maji tu, chakula mbona aleti? Waiter.
Dada.
Shogangu. Yaani sasa mionjo uonjoni.
Shoga yangu Ashura Mbilimbi yupo dada?
Nipo mimi Ashura Mbilimbi. Nikawa sikuoni mtaani hapa, najiuliza shogangu yuko wapi?
Nipo tele wapi shoga yangu, nipo hapa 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 mtaa huu, lakini shoga yangu sio kwa hapa, kwa huko dada.
Yaani mimi nakwambia leo hata sikuachi. Ikukumisimisi ipungue na kupeleka nyumbani kwangu ukapajue.
Shoga bora.
Yaani nachokitaka mimi wewe, siku tukimisiana tunatafutana.
Maana na
Kila mtu anapajua kwa mwenzake.
Shoga yangu bora nikakupe mchapo mambo alionikuta dada.
Yaani hata tusimalize uhondo twenzetu.
Twende shoga yangu.
Mami, hapa ndo nyumbani kwangu. Maana siku hizi umekuwa adimu, sijui mtaani hapa umehama, sikuoni kabisa. Nikahisi mtu sijui kafungiwa wapi.
Shoga yangu wa kufungiwa sio kweli. Kwanza asante kwa kunikaribisha hapa kwako, lakini pia shoga yangu kweli mimi hapa mtaani sionekani, maana nimehama. Nimehama lakini sijahamia mbali sana, nimehama hapo mtaa pili. Ila kuhama kwangu sio kwa kheri. Kwa mikasa niloipata, nimeona bora nihame. Maana nilikipataga kibwana hicho. Nikikadanganya danganya na kwambia ikajifanya kinanipenda na mimi na unavyojua tena ninavyopenda vitoto vidogo. Kakibeba ukikiingiza ndani dada. Usicheke shoga yangu. Nimekiingiza ndani shoga yangu mie dada, Serengeti Boys. Mimi nakwambia shoga yangu nikienda kazini dada na kiacha kile kibwana ndani.
Ukajikuta mshangazi shoga yangu eh? Ukachukua Serengeti Boys ukaja ukalitua ndani, ukalilisha, ukalivisha. Ukalihudumia mpaka maradhi. Shoga yangu wewe, kwa usawa huu.
Shoga yangu kwanza kilichonifanya unakijua dada. Siku narudi kazini sikuti hata kitu. Upo? Yaani chumba cheupe tena cheupe cheupe pe. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi pa kuweka ubavu wangu hapa napatafuta. Nipo kama ndege. Upo? Mchana nipo kwenye tundu, usiku pa kuweka ubavu wangu kwenye tundu lingine silioni. Upo mama? Nikisema leo niende kwa shangazi, kesho niende kwa mama mdogo, nitaweza? Hapana. Hivi ninavyokuambia, asisubutu siku akaona sura yangu. Na karatasi za mjumbe Arabi, yani sio polisi, mahakamani nimefika. Sijui nitamfanyaje.
Lakini siku zote mtu anajifunza kutokana na makosa. Mimi nakupa pole tu, lakini najua hapo tayari ushajifunza mami, huwezi tena ukaingia chaka.
Shoga yangu, nitafanyaje tena? Na ndo shanikuta dada.
Haya bwana, hapa ndo nyumbani, ukijisikia anytime karibu. We mzee vipi, mbona ni kazi ya mijicho hiyo kama nimekuibia?
Kwa maana hiyo unaninyima uhuru mimi wa kutoona, si ndio? Eh? Macho panzia. Unaona kote kokote vile. Sawa? Afu jiangalie wewe bado mtoto mdogo sana, tena mdogo kwelikweli. Eh? Wewe uko hapa yani kanyinginya. Angalia wewe ndio kukufanya kitu kibaya wewe. Hey, wewe hujui dunia ye. Hujui dunia, hujui watu eh. Wewe jiangalie. Hey, tuna rangi mbili, tuna rangi hili na lile. Shauri yako kijana. Oh.
Basi babangu yasiwe mengi. Yaani hata sijui mizee mingine hii ikawa limetumwa. Mizee mingine jamani.
Huyu mwanamke vipi huyu? Asi mauzauza.
Eh? Hii si damu hii. Ah. We Ashura! Ashura! Hem, njoo kwanza.
Mimi na kazi nyingine huko. Nini?
Ah, nini sasa?
Sasa hizi ni maji jamani, kwani una tatizo gani?
Hayo maji damu hiyo.
Hivi mwanaume ana tatizo gani? Au umeanza kutumia mti? Asi ni maji haya jamani.
Kwa hiyo macho yako yanaona hayo maji, si ndio? Wewe unaona kabisa damu, basi hii si damu hii. Damu kabisa, damu hiyo hapo no. Inaonekana damu. Wewe macho asione damu hapa, mimi naiona kabisa damu. Sasa sikiliza, wewe kama unaona maji haya, nenda kaoge wewe sasa. Nenda kaoge wewe hayo maji. Wewe si unaona maji haya? Mimi nakwambia damu, wewe unasema maji. Hiyo damu nakwambia. Nenda kaoge wewe sasa. Mimi sinatumia mti. Nenda kaoge wewe sasa.
Yaani huyu mwanaume sio ana shida gani sasa hivi? Eh? Au kashapata mchepuko wake huko anaweza kunisumbua sumbua mimi, ananiletea visa hataki kuoga maji yangu jamani. Si ni maji haya jamani. Eh? Si ni maji. Mimi nimechoka mambo haya kwa kweli. Sita bwana, mimi nimechoka. Kila siku nakwambia kuhusu matatizo ya hapa ndani, mimi mwenzangu naona anakuingilia hapa, anatokea hapa safari. Alafu ukiamka una shughuli zako, unaniacha mimi hapa ndani napitia vimbwanga peke yangu. Mimi nimechoka bwana.
Sio kwamba hilo swala ulioniambia ni mimi kama silichukulii maanani. Mimi mwenyewe nahangaika. Na daily mimi mwenzako nalia na nahangaika kuwatafuta madalali. Umeona? Ili mradi tu tufanye hilo swala nini?
Wewe. Yule si mimi wewe.
Mauzauza, shagala bagala.
Oh, wow. My God.
Huyo mimi. Hivi kabisa kopi yangu. Yule ndo mimi. Ah, nyumba imekuwa nzito hii jamani, mimi siwezi tena.
Atanikoma. Nishauchota huu mchanga, mimi natumia nyota yake. Haiwezekani mimi aniwekee kisilili kwenye ile nyumba. Eh? Yeye ni nani? Mtoto mdogo tu mimi unaweza nikamwogopa. Sasa mimi nimechota mchanga huu. Mimi ndo nitautumia sasa huu mchanga, namtumia yeye usiku vile vile. Eh? Ananijua mimi vizuri. Ile nyumba ile anaijua vizuri. Haiwezekani mimi nifanye kisilili. Sasa mimi yule atanikoma, atanikoma.
Mzee Kimbulu.
Wewe ndio ulivyokuwa hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bwana acha.
Ndio hivyo. Sasa unasikia Mzee Kimbulu? Tukiachana nayo. Jambo lingine nimekuja hapa kuhusu ile ndugu yako ile.
Ndugu yangu gani? Maana sisi tumezaliwa wawili, mmoja kashakufa, nataka nikamjengee kaburi au?
Ah, sio kumjenga makaburi, mtoto wa marehemu kaka yako.
Mtoto yule dogo yule mtoto yule.
Yule mtoto.
Unazungumza kile kinyinginya kidogo dogo kile.
Ndio kile kile.
Ehe.
Nasikia kuna maugomvi ugomvi. Unajua hata mimi rafiki yake, unajua hata kazini kwetu mambo hayaende sawa kwa sababu anakuwa muda mwingi hayuko sawa. Nikamuuliza akaniambia kuna ugomvi na wewe hapo. Sasa kwa nini msikae chini mkasuluhisha, eh? Mkaa vizuri kabisa.
We baba, we subiri. Maana unaongea sana kama Jacob. Sawa. Mambo ya familia yangu wewe yanakuhusu nini? Eh? Yanakuhusu nini wewe? Eh bwana, acha ujinga sawa. Huo upumbavu kuanzia leo sitaki kusikia hata mara moja. Sawa. Mambo ya familia yaache kifamilia, mambo yaache kifamilia, kifamilia. Kipindi unanionyesha mimi kidole, kumbuka na wewe mwenyewe vile kuna vidole vingine vinakuangalia. Tena koma kuanzia leo. Sitaki ukikaa mimi na wewe unaambia wewe maswala. Sawa, uka kala ndugu yako huko, sitaki na mimi mwenyewe mnizungumzie. Nitakuja kukutandika makofi wewe. Hey, unijui mimi eh? Unijui vizuri kabisa. Wewe jiangalie, mimi sio makofi tu peke yake. Hey. Nisubiri mara moja sasa hivi nakuja.